Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28, ukiweza kuzungumzia mabingwa hawa mara 28, unafahamu ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiweza kumaliza msimu pasipo kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Unafahamu kwamba Yanga kikosi chake kimesheheni mafundi wengi bora kweli kweli, na ukiweza kushuhudia wakiwa na tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa. Unafahamu kwamba klabu bingwa ndio habari ya mjini kwa kila mmoja ambaye anakuwa akiweza kufuatilia soka la Tanzania, anatamani kuweza kumuona Yanga akifanya vizuri kwenye mashindano hayo. Hivyo inamhitaji kuwa na wachezaji wenye ubora wa kutosha, wenye sifa na wenye maelekezo ya kutosha kuyafahamu mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo Yanga wameendelea kuweza kukamilisha usajili wa nyota mbalimbali kwa ajili ya msimu ujao. Sasa miongoni mwa nyota ambao unaambiwa tayari na kila kitu kiko wazi ni kuhusiana na mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African aliondoka na mwisho wa siku akaenda na hatimaye ameweza kurejea. Si mwingine hapo nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Unafahamu Morrison mara ya kwanza aliweza kwenda pale, alikuja Yanga akaenda Simba akacheza na takriban kama misimu miwili, lakini mwisho wa siku ameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hiyo ni baada ya kuweza kuzinguana na viongozi wa klabu hiyo. Ukiweza kushuhudia amekuwa akiendelea kutoa shutuma kwa viongozi wa klabu ya Simba kutokana na mambo ambayo waliweza kumfanyia, huku akidai kwamba walikuwa wanataka kuweza kumpatia mkataba ambao ungemfanya kidogo maisha yake yaweze kuwa sio mazuri, na kusema kwamba ingekuwaje kama akiweza kuondoka Tanzania na kurudi Ghana, afu mwisho wa siku anakuwa anakosa hata hela ya matumizi. Sasa Yanga wameweza kumpatia mkataba, unaambiwa mnono kweli kweli, mkataba ambao utamfanya kuwa comfortable, yani kumfanya kuwa bora kweli kweli ndani ya kikosi cha Young African, huku akiweza kumpatia sehemu nzuri ya kuweza kukaa, unaona bana, wakimpatia na gari pamoja na kuweza kumpatia mshahara mnono kweli kweli ambao inakadiriwa zaidi ya shilingi milioni 9 ndio anaweza kupatiwa. Hapa nazungumzia huyu kijana mtukutu kweli kweli Bernard Morrison kwa mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia Young African. Kumbuka haya ni mapendekezo ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ambaye alisema kwamba anamuhitaji Bernard Morrison kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya barani Afrika, klabu bingwa, kwa sababu ana imani na ubora wa Bernard Morrison. Nafahamu Morrison aliweza kuisaidia klabu ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika michezo ya awali ile uliweza kushuhudia akihusika kwenye mabao mengi sana. Hivyo Nabi akawa na matumaini ya kwamba atakwenda kumsaidia kuweza kuitengeneza kikosi chake vyema kabisa, panapo majaliwa msimu ujao aweze kuwa miongoni mwa nyota hao. Hivyo ameweza kufanikiwa na mkataba wake ndio Huo unapoambiwa kwamba miaka miwili shilingi milioni 9 kila mwezi analamba pale Young African, huku na bonus zingine za kutosha ambazo atakuwa akiendelea kuzipata ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Simba sasa hivi na Morrison ndio bye bye, lakini watu wengi hawakutarajia kuweza kusikia Morrison akiweza kuachana na wekundu wa Msimbazi kwa design hiyo, huku kila mmoja akibaki na lawama kwa upande wake. Simba wadai kwamba Morrison ni mtukutu, hana nidhamu na vitu vingi, lakini Morrison anakuambia yeye ana nidhamu ya kutosha, lakini Simba wao ndio wana matatizo. Kwa hiyo kila mmoja amebaki njia panda kuweza kujua ni nani ambaye ana matatizo, ni Simba ama Bernard Morrison. Tusubiri kuweza kumuona Yanga chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye ana msimamo kweli kweli. Je, wataweza kuendana na Morrison ama itatokea kama haya yaliyoweza kutokea Simba?